Tambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili. Mimi ni Dr. Prince Katega wa pili. Ni mwanaharakati wa ukombozi wa fikra ya Mwafrika. Nataka fikra yetu ikae sawa, kwa sababu wazungu wametufanya tufikiri isivyo, wametubana ndani ya box. Kwa hivyo ukiwa nami utaenda kufunguka kujua kwa nini wazungu wameficha habari zetu. Leo hapa tuko kwenye viwanja vya Sabasaba na leo ndio Sabasaba yenyewe, ndio tarehe 7, na nakwambia kama unajua ukuu wa namba, hata kitabu hiki kinafundisha namba 7 ni namba muhimu sana. Nampongeza sana Mwalimu JK Nyerere aliyeamua haya mambo na 5 ianzie hiyo tarehe 7. Unajua mambo siri yake ni 5. Kwa hivyo 7 ni namba kubwa sana. Ukisikia hata kwenye Biblia anasema Mungu akapumzika siku ya 7. Mungu anapumzikaje? Hiyo ni numerology, sayansi ya namba. Kuna kitu mambo yalikamilika. Kwa hiyo 7 mambo yanakamilika, na hapa yanakamilika ukipitia kwenye vyombo vyetu hivi vitukufu. Hapa niko na watu kadhaa. Niko na mfalme Malema, niko na mfalme wa Fathergate ambaye ni tabibu wa namna fulani hivi atajieleza. Niko na mwenyekiti wa waganga wa tiba asili, tiba mbadala na wakunga wa jadi kitaifa. Kwa hivyo hapa tumesheheni mambo ya asili ya, kama mlivyoona hapo juu kwenye bango letu linavyosema tamasha la utamaduni na jadi, ni kuhusu jadi. Tumeacha jadi yetu ya, ukimwona alivyovaa hapa kabla hajajitambulisha au ulimuona jana mkiwa mnafuata kwenye YouTube channel yangu ya United Kingdoms of Africa, mtaona hata maaskofu na makardinali wamekopi kwetu na mapadri. Sisi ndio waanzilishi, kwa sababu dunia watu wa kwanza Mungu alipopata jambo lake la kuumba alileta tena Tanzania hapa Ngorongoro. Tuna ushahidi wa miaka milioni 4, sio kule Eden wanasema kwa Adam na Hawa. Eden ni somo lingine siku nyingine. Kwa hivyo mimi nimejitambulisha, na huyu ni Mfalme Malema wa Nkasi huko mkoa wa Rukwa, karibu na Sumbawanga huko ambako kuna mambo. Huyu ana nguvu nyingi sana, ukitaka radi analeta radi, mvua. Amesema kesho tutatafuta jiwe la tani ngapi amesema?
Ni 50.
Tani 50 yuko tayari kunyanyua hivi, kama ambavyo Wakamau wa Misri wa kale walivyojenga pyramids. Mnajua lile capstone la pyramid ni 50 ton. Ilifikaje kule? Wana nguvu, roho wa jiwe, tunajua roho vyote vimeumbwa. Karibu sana, tuendelee. Jitambulishe Mfalme Malema.
Kwa majina naitwa Mfalme Malema wa kwanza Richard Mtuka Sinyangwe, ni mfalme kutoka wilaya ya Nkasi. Ni wilaya ya Nkasi ni eneo ni sehemu ya Tanzania. Uwezo wangu na ukuu wa muumbaji, nina kipaji kikubwa cha kushika falme. Ufalme niliupataje? Inatokana na asili ya kuzaliwa. Nimezaliwa kwenye ufalme na ni mfalme. Nataka kuhakikishia ndugu waandishi wa habari kwamba nguvu yangu ni kubwa. Kwa mfano, tawaambia kitu ambacho mtakishangaa. Tulipoingiliwa na korona ile ya kwanza, niliomba siku 3 na korona ikapotea. Nilienda kuhitimishia shughuli hizo juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Nikiwa nashuka mlima, nilipofika Kilimanjaro mjini, napata taarifa Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Magufuli anatangaza shule kufunguliwa. Hayo yalikuwa ni maajabu ya kwanza na watu walishangaa. Lakini sikuishia hapo. Hii korona ya pili, hii korona iliyoingia mara ya pili, nimehitimisha ibada kwa siku 6 na tukiendelea na huduma za uponyaji. Tulifanya ibada, tulichinja ng'ombe 5 tukiombea taifa.
Yeah.
Na hiyo ni kwa gharama zangu, kwa sababu unapoagizwa na roho za mababu inabidi utekeleze mwenyewe. Kwa hiyo nina msaada mkubwa katika taifa, japo kuwa serikali halilioni hilo na wala haina, yani haitushiki mkono kutusaidia,
Wataliona sasa kupitia yes.
na kama wataliona nitafurahia sana. Lakini kuna korona nyingine inatangazwa kwamba inakuja. Juzi wakati makamu wa rais anakuja kuzindua, nilitegemea nitapewa nafasi ili nitamke kwamba nasikitika kuona Watanzania wanavaa barakoa. Nasikitika sana. Tuna uwezo mkubwa wa kuiondoa hiyo korona. Wangenipa nafasi hata dakika 5 tu ningeiondoa. Lakini kwa sababu sikupewa kibali, lakini nawaambia ndugu waandishi wa habari, korona haina nafasi kwetu. Ilitangazwa kimbunga Job, Walitishia mambo mengi. Nilikuja hapa Dar es Salaam, nilikurupuka nikaja Dar es Salaam, nikaomba kwa nusu saa na nikawaambia watu hicho kitu hakipo. Nasikitika tunapofanya matukio yetu mara nyingi huwa tunafanya kwa siri, huwa ni asili. Huwezi ukafanya kila mtu anaona yale mambo unayoyafanya. Kwa mfano, tunaposema kuinua jiwe la tani 50, tunainua kwa namna gani? Kuna namna tunavyoweza kuinua. Kwa hiyo naweza kusema kwamba, ndugu waandishi wa habari, mnapoona tulivyokaa hapa tumekamilika. Tunaye mwenyekiti wa waganga Tanzania, kwa kutumia miti za asili tulizonazo ana uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi, na pale anapoweza kukwama anamuona mfalme. Mfalme ana uwezo wa kubadilisha nguvu ya ile dawa. Kama nguvu ile iko kwa 50%, mfalme anaipeleka kwa 100%. Uwezo huo upo. Tuna sababu nyingi za kujivunia asili yetu, na naishauri serikali pia iangalie wafalme wanapotokewa na tatizo, watutafute wafalme. Kusiwe sababu ya lazima sisi wafalme tunaanza kuhangaika kutapatapa kuwatafuta.
Kwa sababu nyinyi ndio custodian wa jadi, nyinyi ndio wenye nchi.
Ndio ya
Hawa wanachaguliwa kwa kura, lakini nyinyi ni Mungu anawasimika. Ya.
unasimikwa na muumbaji mwenyewe. Hiyo ni sifa ya uumbaji na ni sifa ya kujivunia.
Muumba.
Kwa hiyo ningeomba hayo yafanyike. Kwa mfano, wakati wa ibada ya Mtomolo wa tarehe 23 mwezi wa 5 tulifanya kule kwa siku, tumesema kwa siku 6, tuliponya ukimwi. Hata kama wakimwi wapo watufuate. Tuna uwezo wa kubadilisha ile damu. Ukimwi ni kitu tulipandikiziwa.
Ya. Kimetengenezwa ya.
Walichukua damu ya sokwe mtu, damu ya wanyama wakawekea watu. Kwa hiyo pale tunaposema ukimwi, ukimwi ni damu iliyobadilishwa. Tunaposema tuna uwezo wa kutibu, tuna uwezo sasa wa kuondoa ile virusi vya ukimwi, tukaondoa ile damu chafu kwa dakika na kuingiza damu nyingine, damu halisi. Uwezo huo upo.
Na nakukatiza kidogo kwa sababu walisema waandishi wa habari tunataka kuona. Ni kwamba haya mambo lazima yaandaliwe. Kama wana uhakika watakuja kesho, tuko tayari kuja. Wagonjwa wawalete, hata ambao wako vitandani.
Iko
Watapona hapa kama wanavyopona huko kwingine, hapa wanapona.
wale wakimwi waletwe watapona, na magonjwa mengine watapona, lakini kila kitu isipokuwa tu tutazungumza kitu kimoja.
Ya. Na magonjwa mengine, si ndio? Ya. Vipofu wanaona, si ndio? Ya.
Yapo yale mambo ambayo tunapoyafanya haitakiwi uwepo wa watu. Kwa mfano, kuinua mawe, kufanya maajabu yale makubwa. Mtaalamu au mfalme anapoagiza timu yake ile inakuwa ni jopo la timu ya mfalme tu, inakuwa na kamati nyingi, kamati za nguvu ya kuinua mambo na iandaa. Nikisha iandaa, kuna namna tunavyofanya. Hapa tunatangaza kwamba uwezo huo tunao, mtu anayehitaji kupona ukimwi atutafute. Waganga wako hapa, nitawatia nguvu pia ya kuondoa hiyo virusi vya ukimwi, korona, sijui vitu gani. Tuna uwezo huo. Kwa hiyo Afrika tusidharau tamaduni zetu, tuangalie wapi mababu zetu walipoishia na sisi ndipo tupaendeleze.
Ya.
Ndio jukumu kubwa tulilonalo. Ninacholisikitikia taifa hili ni pale walipofuta tamaduni zetu, walipoziondoa wakatuondolea nguvu.
Wakoloni.
Kwa hiyo mimi nasema kama tuliziondoa tamaduni zetu, sasa machifu wafalme tumerudi, tunakuja kuleta nguvu ya zile roho za mababu zilipoachia, sisi ndipo tunapopainua na kupaendeleza. Tuna uwezo wa kufanya mambo makubwa. Hakuna sababu leo hii binti mdogo anashindwa kuzaa ati kwa kuogopa kurisha familia, ati kwa kuogopa kwamba maisha ni magumu na ni mafupi. Niwaambie ndugu waandishi wa habari, roho za uumbaji zimeninena. Mimi huwa nina uwezo wa kukutana na mizimu kama nilivyokutana na nyinyi hapa. Nakaa nao, nateta jambo, linalichukulia, natii yale masharti, mambo yanatendeka.
Na majini pia.
Majini pia, mimi ni mfalme wa majini, mfalme wa mizimu, mfalme wa roho za mababu, mfalme wa roho ya uumbaji.
Yeah. Maana watu hawajui kama majini ni viumbe wa Mungu.
Kwa hizo habari huwa nahabarishwa. Kwa ninapohabarishwa Naileta kwa wanadamu au kwa viumbe. Neno binadamu sio nzuri sana.
Ya, sio sawa.
Sio nzuri sana.
Watu
Viumbe wa muumbaji. Ndugu waandishi wa habari, niwaachie neno moja kwa faida yenu. Nguvu ya uumbaji ulivyo. Nguvu ya uumbaji iko hivi: tunapootesha mmea wetu ule muhindi, unapokuja kuwa muhindi umewiva tayari, tumeimbua. Maajabu ya muumbaji, anachukua ile roho na uhai wa ile punje ya muhindi anakwenda kuhifadhi katika maji. Ndio maana ili uweze kuota lazima tuhitaji maji.
maji.
Mvua inaponyesha inachukua nguvu ya roho ile inaleta kwenye ardhi, ndipo nguvu ya uumbaji inafanyika. Narudi kwa mfano mwingine
Maji tu hapo naongezea kwa sababu hata kwenye maandiko Biblia wanasema Roho wa Mungu alitulia juu ya vilindi vya maji.
vya maji.
Yaani kama vile maji ya kuumbwa. Endelea.
Tunakuja kwenye mfano mwingine mzuri tu wa kinyonga. Kinyonga ni mnyama ambaye ameumbwa kwa nguvu zake na kwa maajabu makubwa. Uzao wa kinyonga anapokwenda kuzaa lazima afe, lazima afe. Kwa nini anakufa? Ni lazima wakati anapotoa mwili na roho na nguvu ile, nguvu yake ya uumbaji, lazima yeye astaafu mwili ili mwili mwingine uzaliwe au upatikane, uumbwe. Kwa hiyo ndipo pale wanasema anajiangusha chini ya mti na anakufa. Ile ni nguvu ya uumbaji. Asipopasuka hawezi kuurithisha mwili. Sasa kwa hiyo sisi viumbe wa Muumba, sisi viumbe wa Muumba huwa hatufi, bali huwa tunastaafu.
Nastaafu dunia.
Tunastaafu mwili, mwili unastaafu, unaiacha roho, na roho inapoachwa haiwezi kuishi tu, inakwenda kuhifadhiwa kwenye mapango.
Yeah.
Ndipo pale wazungu walipotupigia kwamba tunaabudu mawe, tunaabudu miti.
Mawe.
Sio kweli. Kule tunafuata roho za mababu zetu, ndiko zinakohifadhiwa. Na kama tumesema hatufi, yani mtu hafi, kiumbe hafi, anastaafu mwili.
Mizimu hai. Yeah.
Kiumbe hafi, anastaafu mwili. Sasa kama amestaafu, hii roho inakaa wapi? Itabaki hewani? Lazima roho iwe na mahali pa kuhifadhiwa. Inaweza ikajihifadhi kwenye mti, inaweza ikajihifadhi katika mawe. Na sisi tunaobahatika kuzungumza na hizo roho ndio tunapata majibu kwamba roho ya babu yangu iko sehemu fulani,
Yeah.
roho ya mtu fulani iko sehemu fulani.
Kwa hiyo wakufuate, unatusaidiaje umma ambao unakusikiliza, una matatizo wanataka kutatuliwa.
Umma unaonisikiliza watanitafuta kwa namba ambazo ni 0758 30 17 04. Lakini mahali napoishi kuna mtandao kuna shida ya mtandao. Ukituma message na kuhudumia hata kwa njia ya simu, hakuna sababu.
Yeah.
Hatutumii dawa, tunatumia nguvu.
Au pia hata ukipitia kwa Prince Katega wa pili, kwa sababu Prince Katega wa pili na Mfalme Malema tuko pamoja.
Prince Katega wa pili
Yangu ni 0715 35 30 76.
ya
Na waganga wote hawa mimi nawafahamu.
wako hapa.
Ukikwama kuwapata pita kwangu utahudumiwa kabisa, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu.
Jina langu naitwa Mohamed Singikila, na mwenyekiti wa waganga tiba asili, tiba mbadala na wakunga jadi Tanzania. Swali lako ni zuri. Mimi nafikiri sio tamthilia ya waganga tu matapeli. Hata waandishi wa habari wapo matapeli, mapolisi wapo matapeli, wapo wezi wa polisi. Lakini kwa sababu swali hilo umeniuliza, mimi nikujibu tu kwamba tunaisaidia sana jeshi la polisi. Ushahidi anao Mheshimiwa IGP Sirro, ushahidi anao Mambo Sasa, ushahidi wanao wengi. Na sisi mara nyingi tunapenda kuita vikao na jeshi la polisi, huwa tunakaa na jeshi la polisi kubadilishana mawazo, si mara moja, si mara mbili. Na kuna baadhi ya watu wahalifu tunawapeleka. Mganga akiwa tapeli, mimi mwenyewe ndo mwenye kazi ya kumripoti Kwa RPC ama OCD. Sasa ile wakishamchukua wanajua wenyewe kama wanampeleka wapi ama watamwachia, hilo sio jukumu langu, lakini mara nyingi natoa ripoti.
Mnafanya nini sasa kuweza kuandaa aidha miongozo ya kuweza kudhibiti hawa waganga ambao kila siku wanaibuka, huyu mganga wa hichi, mganga wa hichi?
Labda ndugu mtangazaji, nikwambie kitu kimoja, au ndugu mwandishi wa habari, kwamba sisi tunatoa semina kwanza kwa waganga wetu mara kwa mara. Tunatoa semina kwa waganga wetu, tuachane na ramli chonganishi, tuachane na mambo ya ajabu ajabu, tutoe dawa zenye uhakika ili jamii iweze kutukubali. Nafikiri si jibu langu limekuwa.
Nataka nijazie tu hapo kwamba unajua maneno yanayosemwa kama alivyosema kwamba wanaibuka ibuka. Maneno mengine ni mtaani, unaweza ukaniambia huyu hapa kaibuka, sio? Unajuaje? Kama alivyosema vizuri sana mwenyekiti, utapeli uko kila mahali, si ndio? Lakini kwa waganga mimi naweza nikasema nina challenge, niletee tapeli watano kama unao. Ni kwamba hospitali watu wanakwenda tena wana mochwari, wewe unasema mochwari kabisa, wewe wanakia umelipa hela lakini waweza ukafa any time. Ni utapeli pia. Sasa uniponyeshe. Kwa hivyo mtu akija kuponywa asiponywe asiniite tapeli. Hilo yani hiyo ni dhana. Ndio maana mimi nikaingia, Mungu amenituma kuondoa fikra hiyo potofu. Hospitali kila siku mochwari, kila siku unajaa. Ina maana wao ni matapeli. Sasa hawa waganga ambao wao ni wa Mungu, wale ni wa mshahara, wamesomea shule, hawa sio wa kusomea shule. Kwa hiyo ndio maana mimi nimekuja kubadilisha fikra. Ni namna na nyinyi tuwasaidie mfikiri sawa sawa. Wale ndio wanatupa dawa ambazo ni asili. Mungu kwenye maandiko, kwa mfano kitabu kile Ramani Hai Takatifu, anasema mimi ni sayansi. Mungu anasema mimi ni sayansi na teknolojia yangu ni asili. Lakini dawa zinazotoka huku tumeona jamani, Mheshimiwa JPM alipeleka kupima papai likasema lina corona. Sasa kuna tapeli zaidi ya kiwanda hicho. Tena sijui kama amechukulia hatua. Kampuni iliyotengeneza hii mashine inayosema corona iko kwenye papai, si ndio tapeli? Lakini hamuulizi nyinyi waandishi wa habari, ndio kwa sababu na nyinyi bado mmepigwa pigwa. Sasa inabidi mfunguke. Yani hiyo ni crime kabisa. Ndio maana hata mimi kwenye harakati zangu tumeshaanza, tunataka kuwafungulia mashtaka wazungu Wajerumani waliotuua. Kwanza na colonization ni crime. Wamepeleka watu milioni 100 kutoka Afrika kwenda Ulaya na Amerika wakawafanya watumwa. Leo tunasema oh, nchi zilizoendelea. Mmeendelea wakati nyinyi matapeli, mmebeba watu wetu. Tunawadai fidia. Mali zetu zilizopelekwa kama ile mijusi, mnaita mijusi dinosaurs, Ujerumani wataleta fedha. Watu walienda kupigana vita ya pili ya dunia. Watu 15,800 wametekwa nyara na Muingereza akapigana vita mnaita ya dunia, lakini ni ya wao kwa wao. No, na nyinyi muandike vizuri, hakuna vita ya dunia bwana. Lini dunia ikapigana? Sasa nao watulipe pesa. Ndio kazi ya Prince Katega wa pili na Jitambue Afrika na United Kingdoms of Africa. Watu mwatafuta hili banda, lazima mtazoom kidogo watu waone. Kuna waganga 20 hapa. Ni waganga, lakini madaktari wanaitwa jet medical doctor. Medical yani anatibu dawa.
Bwana Prince Katega, hebu tuambie hii kesi unataka kuifungua wapi na ni lini utafungua?
Mambo yameanza siku nyingi. Mimi ni mwanadiaspora wa Uingereza kwa miaka 21. Tunao watu wamejipanga, lakini hatutaki kutaja majina yao. Tunajua walivyo wabaya wabaya hao. Lakini tumepata Falme Malema, hatuogopi, tunakwenda. Tunakusanya, ndio nasema serikali kutumia vyombo hivi vyenu vitukufu watupe assistance, ya? Tunahitaji kuzunguka kupata signature milioni 2 za Watanzania, kwa sababu hii sio swala langu mimi au shirika langu, ni la kitaifa. Na tumeshazungumza hata kila Mheshimiwa Mwakyembe akiwa bado waziri tulisema naye, mambo yameanza chini chini, lakini tunataka serikali itutambue, ione kwamba sisi tunaenda, yani tunataka Tanzania kodi tuache kulipa kodi, kwa sababu ni trillions and trillions of pounds and dollars kutoka kwao. Waherero wamelipwa juzi, ya si ndio? Watu wa Kenya Mau Mau walikwenda Uingereza wakalipwa, lakini kidogo, kwa sababu walikosea, wangetutafuta sisi Pan Africans, wakatumia solicitor, nini mnaita advocate mzungu. Sasa ngedere na nyani wakamalizana mezani, wakawapa hela kidogo. Sisi tunaenda kwa Waafrika wenyewe, wataleta fedha. Kwa hiyo serikali, Mama Samia Suluhu Hassan, mama letu, tutafuteni, sisi tutafanya. Lakini tunaye waziri wa mambo ya nchi za nje ambaye ndio mtu wa diaspora. Huyu ni jembe mama, namfahamu sana, Mama Mulamula Rutageruka, amekaa kwenye kiti sababu alipokuwa katibu mkuu tulikwenda hata Uingereza, ameshakuja kututembelea, kazi zetu anaziona. Sasa tushirikiane, tudai matrilioni haya. Wanatuambia bwana tudai, tuta set off. Tunaambia mnadai ngapi? Bilioni 400. Sasa tunadai trilioni 700. Sasa futa hizo, leteni fedha, zitakuja, tutakula tuko nyumbani kwetu.
Na kesi hii ni within this year au ina depend na haraka ya signature za
Kumenoga bwana. Namna yes, serikali Ikitusupport haraka, tutamaliza haraka, sababu tunahitaji wilaya zote. Wale watu waliopigana wako sehemu mbalimbali. Sasa hivi wamebaki watu 400 tu. Ya? Na kesho kutwa tuka naye mwenyekiti wao hapa ana miaka 97. Unaona? Yaani hii ni crime against humanity. Ya? Lakini wanatuletea mambo mambo hapa, wanatupiganisha mipaka hii ya wazungu inatusumbua. Tunatakiwa tuondoe, nguvu ziko hapa.
Na nikijazia hapo kwa Prince Katega kuhusu kesi hiyo, uwezo tunao mkubwa.
Yeah. Yeah.
Shusha chini mic kidogo. Twende mtaalamu.
Uwezo mkubwa tunao wa kushinda hiyo kesi. Hakuna kesi inayoweza kutushinda kwa nguvu ambazo Muumba wetu ametujalia. Tumejitambua, uwezo tunao, sababu tunazo, na nia tunayo ya kudai.
Na sheria naongezea ya kwa Waisraeli, hamjui Waisraeli ni watu gani? Kwa nini wako ni taifa kubwa wanapigana? Ni kwa sababu wao walidai fidia ya baada ya mwaka ile vita mnaita ya dunia ya mwaka 1945 ilivyomalizika. Sawa. Baada ya miaka minne tu 52 wakaenda Ujerumani, wakasema mliua Hitler aliua watu wetu milioni 6, ingawaje nao ni waongo, sio milioni 6. Walilipwa Deutschmark milioni 78, sorry 68, sawa sawa na dola kama 83,000 hivi. Sawa, milioni miaka ile 52 wakajenga miundombinu. Baadaye wamegeuza kibao mwaka tu hapa juzi 2017 wakapeleka wote, hatukupiga hesabu vizuri, unajua wamewapa hela nyingi sana. Kwa hiyo sasa ushahidi, yani nimesema ushahidi tunaona uwezo, lakini sasa pia evidence ipo kama wamelipwa wao, why not us? Waziri wa fedha tutafute Mwigulu Nchemba, yes, kuna mahela yanakuja hapa lakini sisi ni wazalendo wa kweli. Na nyinyi waandishi wa habari sasa tafuta press conference tuzungumze kwa urefu mambo makubwa. Ila nawapongezeni sana kutuibua sisi.
Mwisho sasa, tasnia hii ya utamaduni kwa tunafahamu kuna wizara ambayo inahusika.
Yeah.
Nafikiri ni vitu gani ambavyo havijafanyika vizuri ama tasnia kuweza kupewa kipaumbele na kuweza kutambulika kama tunavyofahamu Wizara ya Sanaa na Utamaduni?
Ya wizara mimi nawapongeza sababu kama nasema tulianza na Mheshimiwa Makembe akatuona tukazungumza naye, na Mheshimiwa Bashungwa na yeye nampa hongera kwa sababu ni muda mfupi, lakini tayari nimeshawasiliana naye, ameshatukabidhi kitengo ambacho tutadili nao, na officially tumeshawapelekea barua hata shirika letu kwamba ni partners, ili tufanye kwa mfano kazi ya Watemi. Tunataka tutembee sehemu zote za Watemi, kasri zao zile ni historical sites. Kwenye waziri wa utalii na yeye akitutafuta, huwezi kwenda nchi yote bila kwenda kwenye palace, kwenye nini inaitwa ikulu. I mean, yeah, ndio hivyo, yani ile palace ya asili. Sasa sisi tunazo palaces zaidi ya 400 kwa sababu hili ni nchi, unajua hili ni nchi huwa tunasema Mungu sio kwamba alitupa Mungu, sisi ni kwamba sababu simetengenezwa na Wajerumani. Unaona, lakini kwa sababu Mjerumani Chancellor von Bismarck Mjerumani aliyekuwa mwenyekiti wa ule mkutano wa majambazi ule unaitwa Berlin Conference wa Novemba 84 mpaka 85 Februari, ni wa majambazi wale, sio alikuja kupora nchi. Sasa mwenyekiti ndiye akatafuta sehemu the best place, kwa sababu another better au best maybe two best ni Kongo, ilishachukuliwa na King Leopold wa pili wa Belgium, akaona hili hili sasa akakata. Kwa hiyo mwenyewe akalikata, lakini kwa sababu tuna wafalme naona ndo akasema hapa ndio kwenyewe, na wao walijua kwenye nguvu ni hapa. Kwa hiyo ndio maana kupitia makanisa na nini wanapiga vita, acha mizimu. Unaachaje mzimu bwana? Ibrahim si mzimu pia amekufa, au sio bwana? Ibrahim na Yakobo mnasema hao, lakini Katega Barakulila amsemi Malema wa kwanza wa pili. Sasa tufunguke ndugu zangu kupitia vyombo vyenu, na asante sana, mmetufanyia jambo kubwa, lakini we need a bigger thing. Na mimi na kitabu hiki kinaitwa title ni Prince Katega wa pili, Ukuu wa Mwafrika uliofunikwa, yajue mambo 90 kati ya mengi muhimu ambayo mzungu hataki ujue. Unakipata kwa shilingi 15,000. 6 6 ni 18, yani 6 plus 6 12 plus 6 18. 18 maana yake ni 1 plus 8 ni 9. Namba 9 ndio namba ya Mungu ya utendaji. Lakini 8 kutoa 1 ni 7, ndio ya nguvu ya mtu. Wanatudanganya tu.
Shukrani sana.
Yeah.
Barikiwe sana.
Amina.
Sasa ananiogopesha.
Hello.
Ongea mpaka basi.
Unajua mambo mengi. Alafu unachokisema hicho.